Yes, mpendwa mtazamaji wa P.C.E.A Online TV, ilikuwa ni ibada kubwa yenye baraka na yenye neema. Tazama watumishi wengi mbalimbali waliohudumiwa katika ibada kubwa iliyofanyika Kiluvya Madukani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Jackson Nyepa kutoka Salasala Magengeni katika kanisa ya JCC Celebration Center. Sisi kama bendi ya JCC Celebration tumefurahi na tumeweza kuenjoy sana katika siku ya leo, Jumanne ya leo, ambapo tulialikwa katika ibada ya kusifu ya kuabudu. Kwa kweli tumemwona Mungu katika kusifu na kuabudu, na Mungu ni mwema, na tunampongeza mama mchungaji na baba mchungaji kwa kuliandaa hili. Tumefurahi na tumeenjoy kwa mapokezi mazuri, na Mungu ametuonyesha kitu. Amina. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Amina. Okay, ningependa kuambia vijana wote ambao watasikia sauti hii na kuona video hizi kwamba wajitokeze katika ibada kama hizi ambapo wanasikia kwamba kuna sehemu fulani kuna ibada ya kusifu na kuabudu, na Mungu ataonekania, kwa sababu kuna vijana wengi mtaani ambao wanashindwa kwenda makanisani, wanashindwa kwenda sehemu mbalimbali kwa kuogopa. Lakini kwa utaratibu wa kisasa ama kwa jinsi dunia sasa hivi ilivyo, sisi hatuchagui dini wala hatuchagui mtu, tunakaribisha watu wote kwa sababu hatujui Mungu atamhudumia nani. Kwa hiyo ningependa kukaribisha vijana wote ambao watasikia na kuona sehemu yoyote ile ulipo, karibu katika jiji la Dar es Salaam. Kumewaka moto na vitu na sifa na moto moto zipo zinaendelea. Mungu awabariki sana.
Shalom, mimi kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mboto Maarifa, na namshukuru Mungu tumekuwa na ibada nzuri na tunamshukuru Mungu ametuhudumia. Lakini ninalo neno moja kwa ajili ya vijana wote wa kanisa la Kristo ambao wanamtumikia Mungu, lakini pia wale ambao bado hawajaanza kumtumikia Mungu katika maeneo yoyote yale. Niwatie tu moyo kwamba Mfalme Yesu bado anawapenda na ana mpango na ninyi. Na niseme tu kwamba katika kila ambacho wanakusudia kufanya, Mfalme Yesu yuko pamoja na wewe. Usichoke wala usife moyo. Bado neno linalojaza moyo wangu ni lile lile, madhaifu na makosa bado sio sababu inayotosha kukufanya usisimame kwa ajili ya kufanya ile kazi ambayo Mfalme Yesu amekuitia, bali rehema za Mfalme Yesu ziko kwa ajili yako na yuko tayari kwa ajili yako, yuko tayari kukufanya uwe mtu imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikutie moyo wewe kijana unayemtumikia Mungu lakini umeyumbishwa na madhaifu na makosa machache kadhaa. Yesu akutie nguvu na kufanye kuwa imara tena na tena na tena. Usife moyo, Mfalme Yesu bado anakupenda na endelea kumtumikia Yesu. Anasema tumtumikie kwa moyo wote na yeye atafanya haja za mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na usimame na neno hilo. Nenda kwa nguvu hiyo hiyo, Mfalme Yesu anakutazama. Amen.
Mimi ni mchungaji Johnson Peter Karata, mchungaji wa kanisa la International Evangelism Assemblies Disciple Church. Kanisa hili lipo Kiluvya Madukani. Siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 4 2026 ni siku ya ibada ya kusifu na kuabudu. Ibada hii kama tulivyoitangaza katika matangazo yetu mbalimbali imeanza leo saa 4 asubuhi na itaendelea mpaka saa 9:30 jioni. Tumefanya ibada hii ili kujenga ushirika na huduma nyingine au makanisa mbalimbali ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo katika harakati za kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu pamoja na kuwaleta watu kwa Yesu, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele. Na kupitia ibada hii kumetuwezesha kukutana na watumishi mbalimbali na waimbaji mbalimbali, na Mungu anatukuzwa na kutangazwa kupitia huduma hii ya kusifu na kuabudu. Hapa wapo waimbaji mbalimbali wametoka maeneo mbalimbali, tumeshirikiana nao. Wako Harvest Army International Church Golani, Harvest Army International Army kule ambao wanatoka Tabata, wanatoka Mabibo, tuko pamoja nao. Lakini wapo pia praise team kutoka Disciple Church Kibaha, Praise Team kutoka Disciple Church pale Tabata na Praise Team Kiluvya Madukani ambao ni wenyeji katika huduma hii. Tunashukuru sana kwa ajili ya ibada hii kwa sababu Mungu ameonekana akihudumia watu kupitia waimbaji mbalimbali waliokuwepo mahali hapa. Kwa kupitia uimbaji huu Mungu ametukuzwa sana na ameinuliwa sana na watu wamepokea kama vile walipokuwa wanahitaji katika mioyo yao. Ninawashukuru waimbaji mbalimbali pamoja na watumishi mbalimbali ambao tumeshirikiana nao. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa William Shimbo Mwende, mwenyekiti wa vijana katika kanisa la International Evangelism Disciple Church Kiluvya Madukani. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa ibada njema ya vijana ambayo ilikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu katika ibada yetu, Mungu akiwagusa watu, akiwahudumia watu. Tunaamini kwamba watu hawakutoka kama walivyoingia, wamemwona Mungu akiwahudumia, wamemwona Mungu akiwagusa maisha yao. Hivyo kipekee tunamshukuru Mungu, maana haikuwa rahisi, lakini kwa nguvu na kwa mkono wa Mungu tumemwona Mungu akitenda jambo la kipekee katika ibada yetu ya siku ya leo. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametuhudumia katika ibada yetu ya siku ya leo. Amen.
Haleluya. Yesu pekee. Yesu ni Kristo. Tunafanana tufanane? Sasa kwa tangazo hili sitoki bure, nataka sebene hili moja. Paulo nipe sebene moja.